Mimi kwa Eliza sio kwamba labda pengine mimi au sikufanya au sikumpatia swala la ndoa. But mimi nilipatiaga, lakini kuna mambo ambayo kidogo hayakwenda sawa kivile yani. Kwa sababu kufuatana na mimi ningemuoa Eliza hata kipindi hata mimba haija. Sikuchoka. Nikabembeleza tena bana, mimi nataka nikuoe mpaka familia mzee. Nikabembelezaga mpaka na familia ya kwangu na kwao wakaongeaga sema kwamba tu hapana, kwa haya ambayo yamemkuta mtoto wetu, hatutaki mtoto wetu kwenda sehemu nyingine.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Bana, mimi naitwa Roy OG au vipi? Kipendo ananiita Master, utakuwa haujakosea. Bana, na leo ndani ya televisheni za Benety Media bana, niko na Bido Bido Star au vipi? Nikaamua ngoja kwanza leo nimsogelee tupige zetu mastori. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa hapa Benety Media. Bila kusahau bwana, Bido Bido Star sasa hivi ameamua kuchukua jiko bwana, na nikaamua sio vibaya, ngoja leo nimtembelee tuishi naye ndani ya dakika chache bwana. Au inakuwaje?
Fresh.
Mishe vipi kaka?
Alhamdulillah.
Harakati zasemaje?
Fresh ndugu yangu, mdogo mdogo tunapambana pambana.
Mdogo mdogo. Mbona umepoa sana ndugu yangu?
Yeah. Sio kupoa, sema tu ni ungeji wenyewe, unajua kidogo harakati nyingi sana nini kutembea tembea nini sometime kidogo mchoko, ila alhamdulillah afadhali.
Yeah. Au si? Yeah, uchovu uchovu nini?
Hey, yani sana yani unajua mambo mengi nini unajua.
Au si? Yeah, au ndo mbinde mbinde hizo za kuandaa maandalizi ya wife.
Uhakika si unajua tena maandalizi inatakiwa tukio kubwa, si unajua?
Yeah.
Kunatakiwa tunapambana kuandaa mazingira nini fresh ya.
Au si?
Yeah.
Ngoja kwanza nikupe kwanza hongera, maana ukimwona mtu amechukua jiko anabidi apewe hongera yake bwana.
Asante sana baza.
Au si?
Nimeamua tufanyeje? Yeah.
Ya, na tuzungumzie kwanza kuhusiana na ile ambayo tumelikuta hapa bwana. Hapa tumemkuta Bido Bido Star yupo kwenye location. Labda ungependa kuambia mashabiki labda Bido Bido amekuja kwenye location hii hapa amekuja kuandalia nini?
Niseme kwamba hii hapa nimekuja kuandaa maandalizi, nafikiri kwamba teki ambazo zimebakia ni chache sana tu. Maana video yangu ni ya Bambam na video ni ambayo ni kali sana, mimi sijakurupuka mzee. Yaani mpaka muda huu nilikuwa sijaachia video kwa sababu nilikuwa nafanya maandalizi makubwa. Kwa hiyo mpaka muda huu video yangu nimeshoot takriban yani kitu kama cha wiki moja sasa hivi.
Wiki moja.
Tunakaa tunafikiria tufanye kitu gani kingine. Kwa hiyo hapa nipo kwenye maandalizi ya kumalizia teki za mwisho ambazo zitakuwa ndo funga video. Nafikiri kwamba video ikamilika itakuwa ni chupa ni tolo, haje kukosea hata siku moja.
Au sio?
Kwa hakika kabisa.
Ya, na kama ulivyosema hapo mpaka sasa hivi kama takriban ya wiki moja hivi mnaandaa video. Ya, unahisi kama video ya Bambam ikija kuachiwa na kwa maandalizi ambayo umeandaa, unahisi kama ni moja kati ya video ambazo zitakuja kufanya kiupande wa video ni kubwa sana hapa nyumbani kwetu?
Mimi niseme kwamba naamini hivyo kwa sababu kwa maandalizi nasi kwamba makubwa. Anasema kwamba bana kitu ukikiandaa kwa ukubwa basi lazima kitakuja kikubwa.
Yeah. Kikubwa.
Ya, kwa naamini kwamba maandalizi ni mazuri na kazi itakuwa kubwa na video itakuwa ni nzuri.
Itakuwa nzuri sana.
Uhakika kabisa asilimia 99.9.9.
Mwaka 9.
Ina maana kwingine hapo ni kwa sababu wewe kuja kuangalia ili yuko ni sasa 100 moja kwa moja.
Ili tukamilishie au vipi? Ya, na labda ni vitu gani ambavyo Bido Bido Star akiwa location waga apendelei sana kuvifanya?
Ya. Mimi niseme kwamba ni ile kwamba kutoka kwenye mood kwa sababu kazi ni kazi ambayo ile kusema kwamba niko kwenye kazi, uwe unatoka kwenye kazi usielewe kwamba hii kazi yangu 1 2 3, kwa ni vitu ambavyo huwa sivipendi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nikivifanya sometimes nakuwa nipo nje kabisa kikazi.
Kipo nje.
Kwa mimi huwa napenda sana nikiamua kazi kazi basi.
Kazi kazi.
Kwa ni muda wa kazi ni muda wa kazi.
Au sio? Ya, kwa hiyo ikijitokeza mtu yote yule amemkata Bido Bido mudi kwenye kazi, hiyo kazi ana uwezo wa kuiahirisha kabisa ikafanyika siku nyingine au vipi?
Yaani hata nyinyi mahost kuna muda mwingine hata shooter akwambia kwamba au director anakuambia kwamba bana tuanzie mwanzo, unakuta director mwa kama unaboa unatoka kwenye mood tena lazima utaanzia mwanzo bana, mambo vipi, vitu kama na hivyo. Kwa maana kila kitu kinaenda na vibe na mood pia.
Au sio?
Yeah.
Ya, na tuzungumzie tena hapo hapo kwenye ngoma vipi? Tutarajie kuona video ya Bambam imetoka tariki ngapi au mwezi gani?
Anasema kwamba ni mwezi huu, sema bado tarehe sija nini sijanikisha kwa sababu ni swala ambalo nipo kwenye maandalizi. Kwa leo nikamilisha hapo ndo nitakuwa nimepanga sasa tarehe ya kufanyaje ya kutoa kazi.
Ya kuachia, au sio?
Yeah. Ila ni mwezi huu ndo chupa inapasuka kabisa uhakika yani.
Ni mwezi huu. Afu chupa linakuja kupasuka limekutana na moja kati ya furaha.
Baza. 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 Mara tatu nakuita.
Au sio?
Subiri uone.
Au sio? Nakubali sana.
Amina sana.
Yeah, abani hapa ni Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG Master au vipi? Na hapa niko na Bido Bido bana, na tunazidi kupiga mastori au sio bana? Na kama ndo mara yako kwanza kuzungukia hapa, fanya kama una subscribe, like na comment tu ili wa kwanza kupata vitu vikali bana kutokea hapa Benety Media au vipi? Ya, tuzungumzie ili hapa bana. Sasa hivi tunamwona Bido Bido ameamua kuchukua jiko. Hongera kwanza.
Asante sana pia.
Asante sana.
Yeah.
Ya, labda tuzungumzie kuhusiana na ndoa. Labda ni kitu gani ambacho kilimshawishi sasa Bido Bido kuona huu ndo wakati sahihi wa kuingia kwenye ndoa?
Mimi niseme kwamba siku zote nasemaga kwenye maisha kila wakati uko planned.
Yeah.
Na maana umepangwa. Ukiona kitu kwamba kimetimia au kimetokea basi jua kwamba kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme kwamba ilikuwa ni muda mwingi sana nilikuwa, lakini sikuwa kufikiria mambo ya kuoa. Lakini kwa sababu muda wenyewe umefika na ndo muda wenyewe ambao Mwenyezi Mungu amenipangia, basi muda huu ndo nimeoa. Kwa hiyo niseme kwamba ni muda tu umefika. Yaani kwenye kuoa ndugu yangu, hata wewe kama ni single, ipo siku utasema kwamba bana mimi acha nioe.
Acha nione.
Ndo muda wako wenyewe umefika.
Nimefika.
Kabisa yani.
Kwa hiyo baadhi ya au katika maisha ya Bido Bido, Bido Bido anahisi kama kuna kipengele ambayo alikuwa bado hajakitendea haki katika maisha yake.
Kabisa. Hiyo kabisa kweli. Wanasema kwamba bana kila mafanikio nyuma kuna human.
Nauma.
Nyuma kuna mwanamke yani.
Na Bido Bido akaamua sasa achukue jiko kabisa.
Uhakika kabisa ile kwamba baba Mwenyezi Mungu akubariki huko unakoenda.
Au sio?
Baba hivi na hivi hivi. Mambo kama na hayo yani. Unajua kuna ile kwamba hata baraka za mkeo zinakuwa zinafanya kazi vizuri. Vitu kama na hivyo.
Ya, na tuzungumzie hilo hilo hapo kuhusiana na ndoa ya Bido Bido bwana. Ya, tunaelewa kuwa ndoa za hapa nyumbani kwetu mara nyingi waga ni unakuja kukuta mwanaume anaenda kumchukua mwanamke wake usiku au vipi, bila kwanza familia kwenda kuikaa chini, afu familia ndio inamkabidhi mwanamke nini? Familia ndio inamkabidhi ile familia ya upande wa mtoto wa kiume mwanamke.
Yeah.
Lakini kwa Bido Bido tuliona utofauti kuhusiana na hilo. Labda unaweza ukazungumziaje kuhusiana na hili swala hapa?
Mimi nasema kwamba mimi sijakurupuka kwenye kuoa. Sijakurupuka ni maana ni swala ambalo nimeamua. Na mimi sikupenda kuiba. Unajua siku zote sometime kwenye kuiba kuna yani inategemeana kwanza na wewe mwenyewe mwanaume utakavyo au mwanamke utakavyo. Ndio maana nakwambia kwamba sio kila ndoa njema ambao umeona kwamba wameridhiana. Kuna nyingine ambao mwanamke ameridhia, mwanaume hajaridhia.
Ndio.
Kuna nyingine ambao mwanaume ameridhia, mwanamke hajaridhia. Ndio ile kwamba njoo nyumbani unakuta kamfungia ndani.
Nani?
Njoo nyumbani unakuta kagomea ndani. Lakini mimi niseme kwamba mimi nimemuoa mke wangu kiasili kabisa yani.
Kiasili.
Kiasili kabisa, ni kila mikakati moja kwamba hii ni ya mtoto wa Mbembe kuolewa. Mimi nimezingatia.
Ya, na tuzungumzie hapo hapo vipi? Yani ile situation ambayo Bido Bido ameoa, watu wengi waliwachanganya sana, na kwa wale ambao wasiojua kuhusiana na ile situation ambayo Bido Bido ameoa ama ameenda kumchukua mke wake, waga ile ni moja kwa moja mnaenda kuongea na mnaacha mahali kila kitu, au mnaenda kwanza tu kusikilizana afu mnaambia mambo mengine yatafuata baadaye?
Hapana, yani kuna process ambazo yani mwanzo utaanza mali, baada ya mali wanamwandaa mtoto wao, wanakuambia bana sisi tutawaletea mwelekezo siku fulani. Kwa ni kwamba mali kwanza, pesa kwanza.
Pesa kwanza,
Wewe utamchukuaje mtoto wa watu bila sasampa?
au sio?
Afu na
Kwa hiyo pale Bido Bido ashaenda kuweka mali wa hakika,
hakika ndugu yangu. Ndo kiasili, ndo inatoka kiasili. Wewe asili gani ambayo mtu aibu?
si
Mimi mke wangu hajaletwa usiku ndugu yangu. Hata mchana mzee na mapikipiki.
mchana kweupe boda, au sio?
Baza chaizo baza.
Kitu moja cha kitofauti sana ambacho Bido Bido ameenda kukifanya bwana.
Hakika ndugu yangu, si unajua? Yeah.
Ya, na tuzungumzie kuhusiana na hili hapa au vipi? Na hii hapa ni moja kati ya maneno ambayo yapo kitaa sasa hivi kwa mashabiki pia na watu walikuwa wanaongelea ile hapa au vipi? Walikuwa wanatarajia kuwa kumuona Bido Bido kwenye ndoa. Walikuwa wanatarajia kumuona Bido Bido kwenye ndoa na Eliza bwana. Na watu wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hili, kwa nini leo sasa hivi tunamuona Bido Bido amemchukua mwanamke mwingine tofauti na Eliza. Na wakati tukiangalia vizuri Bido Bido na Eliza ndo alikuwa bambam na kila mtu alikuwa sema hapa lazima kieleweke.
Niseme kwamba unajua blaza, kwenye mimi na Eliza, unajua sometime mtu mwingine akiona situation anaweza kusema kwamba Bido wewe ni mbaya sana, Bido wewe, mpaka akasema kwamba wanaume wote ni wasaliti au ni wajinga. Lakini ndugu yangu nione tu hapa, lakini mimi kwa Eliza ndio anasema kwamba ama kweli unaweza ukapambana sana kutafuta ndoa kwa mwanamke fulani, lakini ndoa ikashindikana. Mimi kwa Eliza sio kwamba labda pengine mimi au sikufanya au sikumpatia swala la ndoa, but mimi nilipatiaga, lakini kuna mambo ambayo kidogo hayakwenda sawa kivile yani, kwa sababu kufuatana na mimi ningemuoa Eliza hata kipindi hata mimba haijakuwa.
Unaona? Kipindi hata mimba mimi si mimba hata kama yani sijui kwamba ilikuwa na mwezi mmoja. Unaona? Ndio ningemuoa, lakini nilikuwa sijui kama ni mjamzito, nikamwambia bana mimi nataka nikuoe. Nataka niishi na wewe. Anakuwa anagoma. Au mimi sitaki kuolewa na wewe. Bado tuna muda mfupi. Akasema sio mbaya, huo muda mfupi kwani wewe una tabia mbaya? Au mama mwingine toka sana kwa mbele, kwa akasema kwamba hapana, akagoma sana. Mimi kuja kujua kwamba ni mjamzito kweli mimi sikupendaga. Nikasikaga nikasema kwamba sometime inatokeaga basi nikavumilia. Lakini baada ya hapo nikasema kwamba sio mbaya. Nika play part tena kama nini, kama mume. Nikasema sio mbaya basi mimi nitafanya vile ambavyo vinastahili.
Inastahili.
Nika play part kama mume kabisa.
Au sio?
Ni sababu baada hapo nikamwambia basi sio mbaya, mtoto akazaliwa. Sikuchoka. Nikabembeleza tena bana, mimi nataka nikuoe mpaka familia mzee. Nikabembelezaga mpaka na familia ya kwangu na kwao wakaongeaga sema kwamba tu hapana, kwa haya ambayo yamemkuta mtoto wetu, hatutaki mtoto wetu kwenda sehemu nyingine, tunataka mtoto wetu alelee mtoto wake hapa.
Hapa hapa nyumbani.
Nikasema nikabembeleza mzee, nikamwambia basi sio mbaya. Mimi familia siwezi nikadili nao sana kwa sababu hakunaga familia ambayo waga inatakia mwanao vibaya. Kwa nikasema basi sio mbaya, haachana na familia. Wewe unasemaje mama?
Upande wake sasa hivi.
Kiupande wako unasemaje? Sana familia waga inafuata kile ambacho wewe unakiamua.
Unakiamua ya.
Akasema oh, mimi sijalizia kwa sababu mimi nikagundua kwamba kosa ambayo alifanya ila kusema kwamba kuchukua mimba ya mwanaume mwingine tofauti na mimi, mpaka kuna muda kwamba anakuwa anatamani labda yule mtoto angekuwa ni damu yangu kufuatana na mambo ambayo mimi nayafanya kwake.
Ni damu yako ya.
Kwa hiyo ni kwamba anakuwa anaona kwamba lile kosa linakuwa ni kama linamtafuna.
Unamtafuna ndani.
Vitu kama hivyo. Kwa maana hakuweza kuvumilia mpaka akaniambia, yeye ndo akaniambia kwamba bana, tafuta mwanamke mwingine wa kuoa. Ila sio kwamba sikupendi, nakupenda tu.
Kwa hiyo ruksa ilitoka kule kwa Eliza bwana.
Uhakika kabisa. Ndio maana hata swala la wife kuja anajua, kuna muda hata walikuwa wanaongea. Kuna maana ni swala ambalo yani hakuna shida yoyote. Sio labda pengine sina ma ex kwamba eti nimeoa afu ndo nikose kumpigia simu kufika kule. Hapa ndio maana hata juzi juzi hapo mimi niliposti pia tukaenda tuenda vaccine. Vaccine.
Niliwaona kwenye boda pale.
Uhakika ndugu yangu, familia yangu ile.
Familia. Yani
Na ndo kesho najua kwamba wife anakuja kesho. Ingawa pengine kuna ex singefanya hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba tuko vizuri na tuna amani.
Namna amani.
Kwa hiyo ni kama nimempatia nafasi tu ya bi mdogo.
Au sio?
Hakika ndugu yangu.
Nakubali sana.
Yeah.
Ya natugusia hapo hapo kuhusiana na hili au vipi? Ya na watu wangependa kwanza kuelewa baada ya kumuona sasa Bido Bido sasa hivi ameamua kuchukua jiko. Ndio watarajie kumuona kabisa Bido Bido na Eliza ndo basi tena au vipi?
Kama nilivyosema kwamba mimi swala la mimi kuoa, mtu pia analijua na ni ruksa kabisa kwamba hakuna makasiriko yoyote. Kuna maana hata mtu akisema kwamba eti mpeni Eliza pole, anaona kwamba ni kama mnajisumbua, kwa sababu ni swala ambalo anajua kwamba Bido atalifanya.
Unajisumbua
Kuna maana ni swala ambalo yeye mwenyewe anajua kwamba tu mimi ndo nimesababisha mpaka Bido akaoa mwanamke mwingine.
au sio?
Ningesema kwamba mimi ni mwanamke mwingine afu bila yeye mwenyewe kujua ni kwamba Bido kaniumiza, kaniumiza, lakini yeye mwenyewe ndo kajua. Kwa hiyo niseme kwamba mimi Eliza yupo tu.
Yupo tu.
Yupo kabisa na nitazidi. Bido ni yule yule ambaye mnamuona kwa ni Eliza.
Au sio? Neno lote ile kwa Eliza.
Baba D. Baba D, Mama D, I love you so much for really.
Au vipi?
So kikubwa ni kwamba tu maagizo ambayo ulinipatia mama, mpendani tu. Bi mkubwa wako mpende sana. Maana yeye ndo namba moja blaza.
Namba moja wewe.
Mke wangu ndo namba moja ndugu yangu. Uwe kama nimekupatia namba afu umeshindwa kuichezea. Mwingine anahitaji hapo nipe namba 10.
Tena kwa star kama Bido Bido.
Kwa miliki sasa hivi ni mke wangu sasa hivi.
Au sio? Ya, na labda ningependa kumalizia ile hapa la mwisho. Ya, labda ungewapa tarehe wale watu wote ambao wanatarajia kuja kwenye ndoa ya Bido Bido.
Mimi niseme kwamba nawakaribisha kwanza, na imani kwamba nyote mtanisikiliza, lakini pia kwa hapa nyumbani nje niseme kwamba tukio langu litakuwa ni tarehe 23 Ijumamosi, wiki kesho tarehe 23. Kwa naomba sana ujio wenu, zingatia kupendeza na bila kusahau zawadi.
Au sio? Nakubali sana.
Zawadi mzee, kwa sababu swala lenyewe sio jepesi kama unavyofikiria.
Bonge la tukio.
Hata nyinyi pia zawadi.
Wewe pia zawadi.
Mimi lazima nilete.
Uhakika kabisa, karibuni tu tarehe 23 tunawakaribisha. Tukio itakuwa ni kubwa sana. Ni nyumbani pale, sio mbali sana kwamba eti mtalipia manauli. Nyumbani tu hapa hapa Checheni.
Asante sana.
Uhakika.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG Master au vipi? Na leo nilikuwa na Bido Bido bwana, na tulipiga mastori tu mengi kuhusiana na ndoa yake, vile vile kuhusiana na situation ambayo ilikuwepo ya yeye na Eliza, ila sasa hivi tukamwona tena ameingia kwenye ndoa au vipi? Bila kusahau na kuambia kaa chonjo tu, suni hapa anaachia dude lake bwana, anaachia video ya Bam Bam au vipi? Kaa tayari kwa kupokea matukio kutoka kwa Bido Bido. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na director Zege na sina mengi ya ziada.